And later, we realized in 1989 we only had 387. We started this conservation effort to stop poaching and to grow the rhinos. And today I'm happy to report we have 1,004 black rhinos alive in this country because of those conservation efforts. And our target is to grow them so that our children and our grandchildren will see them surpass that 20,000 mark that used to be there. Why? You know, in life, in this world that we live, human beings, wild animals, all types of animals, may they be crawling on the ground, swimming in the ocean, walking on the land, flying in the sea, the plants, all of us, we are meant to live on this earth. And we have to live together. Therefore, conservation is not an issue of whether we should do it or not, but it is a must if we have to continue coexisting and living properly. Because there's something called the cycle of life. Cycle of life says that human beings here, there are all these animals, and we live in this cycle of life of death and birth and marriage and eating the animals and the animals eating other animals and other animals living together and making sure that the environment is okay, the plants are growing. Because without that cycle of life, we will all cease to exist. So it is vital for us, if we want humanity to continue existing, for us to conserve what God has given to us. I want to thank the various donors and supporters for your support and the help that you've done. It has not been in vain. You are supporting us in many areas and we'll continue working together. For example, you've been supporting us on our program for the white northern rhino, where we only have 2 remaining females. But through science, we've successfully been able to implant a seed that is growing in one of the rhinos, which we hope will be the beginning of an expansion of those 2 white northern rhinos. In the whole world, we only have 2 here in this country. And we are going to make them a key tourist attraction so that when you want to come and see those 2 white rhinos, you pay good money so that money can go to the communities, so that people can come and see those 2 white rhinos. Governor, umeongea kuhusu mambo tofauti. Nataka kuhakikishia kwamba hii serikali ya William Ruto inafanya kazi ikijali wewe na wananchi. Hii wizara yangu tayari tumeweka shilingi zaidi ya milioni 200 ya kuchimba dams, kufyeka barabara, kujenga barabara ikuje kwenu, si ndio? Na kuwafanyia miradi tofauti ya kuweza kuwasaidia wananchi. Kwa hivyo hiyo dams nini tunashughulikia. Asante sana kwa kuulizia wananchi. Ningependa pia kusema ya kwamba kuna hii shida ya wildlife conflict. Wananchi wanauawa na wanyama, wengine waliuawa hawajalipwa, wengine mimea imeharibiwa, shida tofauti. Mimi nimeiweka chap chap hii mpango ya kuwalipa watu compensation. Tumechagua timu kadhaa, timu fulani ambayo itatusaidia kuharakisha haya mambo. Nimekutana mimi mwenyewe na wale watu wanafanya verification team zetu, kwa wale wako katika kila mahali, hata wenye walikuwa hapo, nimewadunga shindano ya chap chap. Sasa ni kuharakisha. Nimekaza, tuko na bilioni 1.2, tuko na ingine milioni 9 nafuatia. Yote tunaweka pamoja, tuko na pesa ya kutosha, ndio miaka inayokuja hii mambo watu kungojea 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 iishe, ndio tuweze kuwalipa pesa zenu. Lakini tukifanya hivyo pia tuna mpango wa kuweka fencing, na nitakuja hapa governor akiniruhusu to launch fence ya kusema wanyama wakae pande hiyo, wananchi wakae pande hiyo. Tumeweka pesa, tumepeana contract tayari. Sasa nataka mtu aanze kuchimba mtaro, aanze kuweka fencing, ndio tukuje tuanzishe huo mradi so that we protect people. So human wildlife conflict is a real thing, and we've put money into fencing, we are putting money into education so that we can be able to help our communities live well with animals. Laikipia ina conservancies 28. Congratulations, jipigieni makofi. Ni 28, si ndio? 28. Lakini William Ruto akikaa kule kwa ofisi yake, mimi nikaa kwa ofisi yangu, tunajua kitu moja ya ukweli. Na ni kwamba hizi conservancies za Laikipia hamsikizani. Muko namna hii.
Si ni ukweli? Si mko namna hii? Sasa nyinyi mmetoka mahali moja, wanyama moja, serikali inaweka pesa, alafu William Ruto kwa meza yake anasema hawa watu hawasikizani. Mimi nawaomba ya kwamba tusikizane. Hii shida ndogo ndogo tunatatua kidogo kidogo, si ndio? Na gavana na wengine tusikizane, ndio sisi tumwage pesa hapa. Si unataka tumwage pesa? Tumwage pesa hapa, tufanye miradi, maendeleo yaende mbele, si ndio madam? Hiyo tusisikie report hata kama ni uongo isikuje ya kwamba msikizani. Iko sawa sasa? Mnasikizana kabisa? Ukweli kabisa? Ukweli? Wewe wacha. Nimesikia fununu kidogo. Mnachokozwa huko kwingine. Mnachokozwa eh?
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka katika eneo la Nanyuki, na anayezungumza pale ni waziri wa utalii Daktari Alfred Mutua kuhusiana tu na uhamishaji wa vifaru weusi 21. Na basi taarifa hiyo tutakuwa tunaipata hapo baadaye tukiletewa naye mwanahabari wetu Alvin Kaunda ambaye anafuatilia taarifa hiyo.